God is good and all the time. Asanteni sana wananchi watukufu, hoye! Kabete hoye! Kiambu power! Roho ndio hiyo. Hiyo ndio slogan yetu ya Kiambu. Tunaposema kazi ndio hiyo, na nyinyi mnasema roho ndio hiyo. Tunaposema roho ndio hiyo, na nyinyi mnajibu kazi ndio hiyo. So niseme asanteni sana yule chief officer wetu ambao tumekuwa tukimtamani na tumemgoja kwa muda ambao tumechukua, na tushukuru Mungu, Bwana Chief Okoth Zacchaeus, kwa vile Mungu amekuleta na timu yako ya Department of Water ambao wametupatia, through the office of the governor, His Excellency Kimani Wamatangi, wametupatia a modern toilet katika kijiji cha Mwimuto. Wapi makofi ya Bwana? So, chief officer wetu wa maji, karibu sana. Hii kijiji ni Mwimuto. This is Mwimuto village in Kabete Ward, where I represent. And it's very fortunate that I happen to be one of the committee members in the Committee of Water that vetted you, na tukakupatia kazi, na tukasema sisi kama viongozi wa Kiambu, kama MCAs wa jimbo letu la Kiambu, sisi si wa kabila. Sisi tulikupatia kazi kama Okoth, kijana mzee amezaliwa Kisumu. Kisumu dala! Muko wana Kisumu, mko hapa? Yes. So Zacchaeus Okoth, yeye ndiye chief officer wa maji ambao ni mgeni katika kazi. He is barely 1 week old in Kiambu. So kando ya kuwa karibu na Kabete, karibu Kiambu pia. We are expecting more from you, and we know for sure, we are very optimistic that you shall serve Kiambu with a lot of diligence. Na tumekusamehe, na ndio utaongea tu yako, lakini tumekusamehe kwanza, maana umetuchelewesha sana. Na juu umetuchelewesha, najua tu baba umekuja kwa niaba ya baba yetu, hiyo utacheza kama wewe, au sio wananchi? Sieni Sonko? Sawa. Sasa, wananchi watukufu, tumekuwa na project yetu ya modern toilet ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda. Tumekuwa na project mbili, moja ni ya choo yenyewe na tukamaliza, na ingine ni ya perimeter wall ambao ni ya ku make sure the ablution block iko na imewekwa vizuri, si ndio watu wangu?
Yes.
Project yenyewe mkiangalia ni maridadi, sio maridadi yenyewe? Inakaa mama yao, inakaa gavana wetu Wamatangi. So we want to appreciate the work ambayo imefanywa na macontractors wawili, lakini leo tuko na Bwana Wachira ambaye ametamatisha project yetu, na ndio tuweze kutoka hapa tukishafanya handover, because leo sherehe ya leo ni handover. Anytime that a project ya serikali imefanywa na imetamatishwa, the process number one ni kufanya handover. Handover ni ile process serikali nao pia, maana ilikuwa imepea contractor, naye contractor awapatie kazi ambao amefanya. Na kutoka hapo sasa, naye chief aende awapatie governor, ampatie development yenyewe, project yenyewe, na kutoka hapo naye governor aweze kumpea kibali ama ruhusa ya kuja kufungua hii toilet. Na niwaambie wananchi watukufu wa Mwimuto, hakuna kitu ya maana kama ablution ama toilet katika binadamu, maisha ya binadamu. Mtu ambaye is a normal person anastahili kuingia kujisaidia mara tatu ama mara nne katika siku. Kwa hivyo hata tukijenga zile manyumba zetu za ghorofa kubwa kubwa, ama tujenge mabarabara mazuri, hii project ni ya maana sana kwa kila mtu, Binadamu ambaye yuko normal. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Ukiwa na haja ndogo, ukiwa na haja kubwa, ukiwa na mashida ingine ya tumbo, lazima utaingia ablution box, si ndio? Ingine ya pili, wamama mko? Wamama mko? Si mnajua wamama sisi tumeumbwa na Mungu kwa vile tumeumbwa. Sasa kama ni mwanaume atasimama tu pale, lakini mama anaweza kusimama? Si lazima aingie kwa ablution block. So sisi ni kusema asanti sana kwa gavana wetu mpendwa Kimani Wamatangi na department yote ya maji kwa vile ametupatia project maridadi sana ya ablution block ama modern toilet ya Mwimuto Village ambayo itasaidia wananchi ambao walituchagua na wakatupatia kazi ndio tuweze kuwaletea maendeleo. Mimi kama Grace Hinga Mama Yo, MCA wa Kabete, nasema ni asanti sana gavana wetu mpendwa Kimani Wamatangi. Yale yengine tunangoja, Your Excellency, ni kuletea modern stalls na ndio tuweze kuwa watu wa maendeleo. Ingine, Your Excellency, tunangoja sana na hamu kuletewa modern market ambao nimekuomba sana ndio tuweze kujenga pale kwetu Mwimuto. Na tukishafanya hivyo, Your Excellency, pia utukumbuke na ECD center. Watoto wetu wa Mwimuto wanaenda all the way to Falasland, wanaenda all the way to Lower Kabete. Kwa hivyo, Your Excellency, hapa tumefika, tunasema asanti sana. Na vile chief officer amefika, sasa tunaomba kwa moyo mkunjufu tuweze kumkaribisha chief engineer ambaye atashika usukani ndio aweze kumkaribisha chief officer na tuendelee sasa katika sherehe yetu. Wapi makofi yake engineer? Engineer Kinuthia, upande ni wako.
Okay, yangu si mengi. Kitu ya kwanza ni kushukuru mheshimiwa kwa ile kazi mzuri amefanya. Nakumbuka mwanzo kabisa tukianza hii mradi, kuna wakati hata yeye hakuwa analala. Kila wakati, kila saa, kila minute ilikuwa ni simu. Hata 6 in the morning nilikuwa napatana na simu yake juu ya hii mradi iko hapa. Na wakati alikuja tukashikana na yeye, alituelezea ile kitu yote anataka ifanywe, na tukaketi chini, tukafanya design, tukafanya BQ, na yote tukamalizana naye. Na kutoka hapa nikamwambia, sasa kazi ni yako, ufuatilie hii mradi, uhakikishe hii mradi imetimika. Tulifanya kazi pamoja na yeye mpaka finally pale tulifikisha mradi, akausukuma kwa governor, na kutoka hapo sasa tukaanza hii kazi ya ujenzi, tukamaliza hii ujenzi. Akasema hii kikao bado kwa roho yake hajakuwa sawa naye, juu anahitaji kuwe na perimeter fence ya kusecure hii ground. Kwa hivyo tukaingilia phase 2, tukaanza kufanya design tena. Hapa tumekuja karibu mara tano, mara sita kufanya assessment ya hii ground. Wakati tulimalizana na hii design, tuliketi na mheshimiwa, tukaistudy pamoja, nikamuuliza aangalie kama vile tumeichora kwa roho yake inatimisha roho yake. Akaniambia sasa pale pale umefanya vile umefanya, hana kitu ingine sasa imebaki. Sasa ni kusukumana naye, at least ahakikishe hii mradi yote vile alianza tangu mwanzo umekamilika. Yangu si mengi, ni kumshukuru kwa ile kazi mzuri amefanya. Hata maji haikuwako. Nakumbuka kuna siku tuliamshwa asubuhi, tukaambiwa tufanye assessment ya maji karibu kilomita 2 kule maji ilikuwa imefika, ili hiyo maji iletwe mpaka hapa, iwe ikitumika hapa. Juu alisema choo haitajengwa ikiwa maji haitakuwako. Tulishikamana, maji tukaingisha na ikakuwa maji iko kwa wingi na iko. Kwa hivyo yeye kwanza ni kumshukuru na kushukuru wakubwa yetu kwa ile kazi mzuri wamefanya. Hata chief officer ni yeye alikuwa ametushikilia pande ile ingine, juu yeye ndiye anakuanga pale akiweka kidole akisema hii kazi yote kulingana na macho yangu na kulingana na vile design umefanya, kwa upande wangu mimi niko sawa na yeye naye. Kwa hivyo kwa upande wa department, nitasema tu shukrani kwa ile kazi mzuri wamefanya, na pale tumefikisha, tumefika mahali sasa utility tumemalizana naye, na kutoka hapa sasa nitawachia wakubwa wetu Wapange the next move ile watafanya namna gani. Kwa tena sitakosa kushukuru wa the community ya hii area. Mmekuwa watu wa kuchunga mali yetu wakati contractor amekuwa ground. Tangu contractor ingie, hakuna kitu moja yake tunaweza sema ilipotea. Mmefanya kazi pamoja na yeye, mmeshikilia yeye, na yetu ni kushukuru huyo contractor kwa ile kazi mzuri amefanya. Na kulingana na vile mheshimiwa Hinga amesema, yangu ni kumwalika my chief officer ampatie
Admin. Shika admin. Admin atapatia municipal manager.
Oh, yeah. Yangu ni kualika the admin atoe jambo moja mbili tatu kulingana na wakazi wa hapa vile wanataka tuendeshe hii mradi. Kwa hivyo admin, kazi ni kwako.
Mheshimiwa MM, Chief Officer, my fellow colleagues, contractors. Oye! Oye! Oye wana Mwimuto. Tunafurahia maendeleo. Kwanza ni kushukuru Mhesh kwa kuleta hii maendeleo na gavana wetu tunashukuru. Kwa majina Esbon Osano, the ward admin hapa Kabete, nimekaa kama miezi 2. So maendeleo imeletwa, nimeikaribisha sana. Si vijana tutapiga mboka? Si vijana tutapiga mboka? Si ndio? Roho ndio hiyo?
Kazi ndio hiyo.
Asante. Ningetaka pia nimkaribishe MM Mr. Washaga, pia ataleta salamu za the sub county admin kwa mkutano Kiambu, but MM pia atawapea ujumbe wake. Asante. MM, karibu.
Yes, asante sana admin. Mheshimiwa Grace.
Yuna.
Oh.
Yes, continue.
Yeah. Wakaaji wa Mwimuto, our able MCA Mheshimiwa Grace, admin and chief officer na pia na contractor, amjambo. Hii mradi tulianza na nyinyi hapa na tulikuwa hapa na tukasema hii mradi itaendelea na choo itajengwa na imalizike, na nikamwambia, nikamwahidi, governor alisema hii contract haitasimama na haikusimama. Si contract imefanywa, contractor amefanya kazi yake, na sasa imefika wakati wa kupatiana hii mradi kwa MCA ndio aweze kupanga ile kamati itakuwa na run hii project, sababu mnajua hii ni project yetu hapa Kabete Municipality. Vile tukikumbuka matamshi ya MCA wetu, MCA alisema hii choo ikimalizika na ikijengwa na kila kitu ikimalizika, ndio atajua atapatia watu gani wa hapa Kabete Municipality ndio wao walikuwa naendesha hii mradi, sababu sisi kati yetu kwa municipality sisi hatufanyi kazi ya biashara ya tutuja hapa tu sisi ndio tunalani tupatia nyinyi wananchi. Mheshimiwa atasema ni group gani, na ile group itapewa, yangu itakuwa kuangalia kama ni safi, kama inaendelea sawa, kama wanakona malipo, ile malipo kidogo tunalipisha kama wamelipa, kama watalipa, mimi nikuje nichukue hii choo bwana mheshimiwa, nipee watu wengine. Hata wakati huo sitakuuliza, nikuchukua na tukiwa nitapatia na public health wangu akuja apatiane notice, tuchukue tupatie wengine wale wataweza kuweka kama iko safi. Otherwise yangu ni kusema tumemaliza hii mradi na kuna miradi ingine sasa ingine tutaanza hapa. Hata huko kwote unaona vumbi mheshimiwa, na mheshimiwa ameambia nyinyi tutaweka kabro huku kwote. Hatuwezi kujenga choo mzuri hapa sana alafu tuachie vumbi namna hii mheshimiwa. Sio mpangilio iko. Na tutaweka kabro na sio hapa peke yake, hata huko kwote sehemu hii yote hapa tutaweka hiyo makabro yote. Na mnajua gavana wetu Wamatangi alinunua ile mashine ya kujenga kabro na iko hapa hapa Muguga. Tunatengeneza kabro hapo na zile kabro zote zinatengenezwa hapa, hazitatoka hapa, zitafanya kazi hapa Kabete Municipality. Kwa hivyo niseme, gavana aliniambia nimwambie sasa ako na nyinyi, na hii mradi sio mradi wa yote ya kuisha. Kuna miradi mingine sasa tumeanza hapa na mheshimiwa, mimi najua atamueleza ile mambo yote anataka kufanya hapa, na mimi niko nyuma yake na tunakaanga chini na yeye tunapanga. Mimi namwambia mipango ni yangu, naye enda huko utafute pe.
Utafute pesa huko kwa assembly, na ndivyo wanafanyaga, na tumeendelea sawa. Na sasa kama imefika mwisho, Madam Grace mheshimiwa atatuambia kutoka hapa anataka tufanye nini, na hiyo mambo ingine itasuluhishwa. Kwa hivyo ningesema tuendelee na kushikilia gavana wetu. Mnaona vile amejitahidi. Si mataa tulikuja hapa na tukaweka ile barabara ingine ya Gituamba, si mheshimiwa bado ako na hiyo program? Na hiyo vile program amesema, mimi nahakikisha leo hiyo tutafanya. Na kutoka mwezi tunaendelea kukaribia. Si mliona tulipewa pesa mingi sana ya World Bank? Lakini pesa ya World Bank hata mkiiona kwa magazeti, kabla ifike kwa account ndio itumike, kuna process. Na hiyo process ndio inaendeshwa kwa wakati huu. Kwa hivyo mine is to say we are very grateful, mheshimiwa. We are also very grateful to our governor, Mheshimiwa Kimani Wamatangi, for ensuring that the project started, it have gone without non-stop, and it is completed, and we are now ready to start another project here in Mwimuto and Kabete Ward. Kwa hivyo ningesema hata mimi nimesema asante sana, na contractor niseme naye ametushikilia, na pia chief officer wetu yule amesimama hapa ndio ako na hii mambo yote, na atatupatia ile miradi ingine atafanya kwa department yake. Kwa hivyo chief officer, yangu ni, my name is Washaga Mungai. Sio Washaga, na mimi ndio municipal manager hapa. Ni vile tu tumekutana juzi. Our chief officer joined us recently. It's good to mention to the people. And then ndio saa hii tunaenda tukimuonyesha ile miradi yote iko hapa Kabete na Kiambu mzima. Kwa hivyo mine is to welcome Madam Grace, ndio amwambie atupatie mwelekeo na atuambie from here how we proceed. Asante sana.
Asante. Wapi makofi yake ya municipal manager? Asante sana. So neno tu moja kutoka kwa inspector wetu ndio niweze, neno moja tu kutoka kwa Inspector Mwita, ambaye najua sisi kama serikali ya Kiambu tumesema tutakuwa tunafanya kazi pamoja na vikosi zote za kiserikali, because this is the national government and we are the county government. And so Inspector Mwita, uweze kunena tu jambo moja kwa wananchi wako wa Mwimuto, alafu from there I will introduce the able committee ya development ya Mwimuto. Kwa hivyo wanakamati, mkae kando na mkuwe karibu ndio tuweze kuwafanya introduction. Asante.
God is good. All the time. And all the time. Our guests and all protocols observed. Mi naitwa Inspector Mwita, niko in charge Mwimuto Police Post, mambo ya usalama. Na usalama ndio nguvu yetu. Na usalama pia ni maendeleo. Maendeleo kama haya mnaona hapa, bila usalama haingejengwa, si ni kweli? Na pia baada ya kujenga, si tutahifadhi? Kitu ninge request watu wa Mwimuto tushikane pamoja. Wakati kuna uharibifu ule, vijana labda wanaonekana kama ndio wanaharibu, vijana nawaomba tuungane, hakuna kuharibu mali ya mtu. Hata wakati kuna demonstration, jua kwamba hata kama ni haki yako ya demonstration, ujue kwamba si haki yako kuumiza mwenzako, si haki yako pia kuharibu infrastructure, si haki yako pia kuchoma maduka na yale mambo mengine. Kwa hivyo tushike security sisi wo. Asanteni, Mungu awabariki sana na tuko pamoja. God bless you.
Asante sana. Mahali tumefika na uongozi wa Mwimuto, tulikaa chini na tukaona ya kwamba Mwimuto hatuwezi kufanya kazi, ama mimi kama kiongozi ambaye mlichagua siwezi kufanya kazi peke yangu. Kwa hivyo niko na kamati ambao huwa tunasaidiana na wao. Kwa hivyo naomba chairman na kamati yako, naomba tu karibu ndio chairman uweze kunena kitu moja kwa niaba ya kamati wengine. Wapi makofi ya chairman wetu Robert Machatha?
Habari zenu? Habari zenu? Mheshimiwa, wageni wetu, all protocols observed. Andũ a Mwimuto, njĩtagwo Machatha wa Kĩhara. Napenda kuongea lugha ya nyumbani sababu wakati tunapanga mambo, I believe Kila mtu hapa anasikia, yule ajui tutajaribu kumfundisha polepole. Nimesimama hapa nikiwa na furaha sana sababu baadhi ya miradi ambayo imefanyika, hii ni moja ile ambazo tuliadvise MCA na ninaona itabadilisha sura ya Mwimuto. You can see the new buildings that are coming up, na ni vizuri sana sababu pia hapa pande ya biashara tutakuwa tumeinuka. Watu wakipita, apparently the position ya hii public toilet iko very close, in very close proximity na hii barabara kubwa ya kwenda huku na kule. So mtu akiona in that process, kama vile Mhesh ulisema, mtu amepita huku anasikia na shida hii ama nyingine, this is a place to start, angojee hapa alafu aendelee kujua ni nini inafanyika. Now, baadhi ya my committee is bigger than this, eh? But nita introduce wale wako hapa. My treasurer is not there. Chairman Maina wa Kabetu, wa guoko ya mbere. I'm sorry, Secretary Maina wa Kabetu. I'm the chairman. She's my deputy. Sema majina, karibu.
Majina yangu naitwa Helen Njoki, mimi ni mkaaji wa Mwimuto. Tumefurahia sana vile MCA wetu na gavana wametuletea maendeleo, na tumesema asanti tena na tena, na tumekaribisha maendeleo Mwimuto. Bado tunahitaji maneno ingine na ingine. Asanteni sana.
Ni vizuri kuwapatia mic kwa sababu wanajua kusema. Among my team, Ngina is the most visible hapa because he's kind of a liaison. Ako hapa, ako pale, nafikiri wanaenda moja kwa moja. Mhesh, mambo ingine hata kama hujatuambia huwa inatufikia kupitia kwake, na ningependa ajiintroduce.
Mimi naitwa Irene Ngina Soba na napenda vyenye maendeleo imeingia kwetu, nafurahia na ningeomba mheshimiwa ulete yote pande hii. Sisi tunafurahia kama committee, utuletee.
Habari wana Mwimuto. Kwa majina naitwa George Tairo, mimi ni committee member ya hii kamati ya Mwimuto, na ni hongera kwa MCA. Hii steps unaendelea, tunafurahia sana na iendelee hivyo. Asante sana.
Oh, habari zenu. Kwa majina ni Maina Kabetu na mimi ndio secretary wa hii committee, na tumefurahia mambo ya hii choo na ni asanti sana MCA wetu. Tunajua mambo, tunangoja ingine itakuja.
Asante sana. Next, kuna wengine sikuwa nimeangalia pande hii.
Kwa majina anaitwa Madhuajeri, na congratulations sana mheshimiwa kwa kuweza kuleta maendeleo hapa. We are hoping for more, na tunajua pale kwa store kuna yale yamesemwa pale na county admin na ward admin ati ya kwamba maendeleo bado iko na mtaendelea kutuletea. Asanteni sana.
Habari zenu nyote. Mi naitwa Pastor Maina kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Mwimuto, na tumefurahia sana kwa sababu haya ni mambo ambayo yalitajwa na sasa yamekamilika. Na ningeomba mheshimiwa sasa tupatiwe siku ya kufunguliwa ndio tutumie hizi vitu umetuletea hapa. We are also waiting and expecting for more ndio tuweze kubadilisha kijiji chetu, na tunashukuru sana kwa sababu tumeona mambo inaweza fanyika. Mungu awabariki.
Habari zenyu, naitwa John Ndung'u, mi niko kwa ofisi ya mheshimiwa, mi ndio personal assistant wake.
Asante sana. Nilikuwa nataka kuongeza lakini imepitia. Only ningependa kukuremind Mhesh, kuna baadhi ya program ya mambo kadha wa kadha ambao tulipoambiwa tuwe tunashikilia maendeleo ya hapa ambayo tunangojea iko kwa pipeline, and the biggest concern hapa, mambo ya hii soko, mambo ya hiyo soko We are waiting for that. It also requires a big change development, kwa sababu hakuna maendeleo ingine itakuwa mzuri. Tujenge manyumba na nini, but without a proper market, we will not go very far. Thank you.
Wapi makofi yao kamati yetu ya Mwimuto? Asante sana, chairman. So niseme ya kwamba vile chairman wangu ameniuliza, nataka kabla chief officer wetu ambayo ndiye mgeni wetu wa heshima atunenee na atuongeleshe, ningependa kusema kama vile municipal manager amesema, hapa Mwimuto tuko nazo projects kadhaa ambazo tunangoja. Mwanzo tuko na modern stalls ambazo zimepatiwana award, anytime contractor anaweza ingia. Tuko na Gituamba Road ambayo imekuwa tukiingoja kwa hamu, na tuko nayo market, modern market ambao gavana wetu pia ametukumbuka nayo, na tutaendelea kuwaambia tunapoelekea, tukienda na kuendelea. Ile ya muhimu ni kujua ya kwamba serikali ya Kiambu ikiongozwa naye gavana wetu mpendwa Kimani Wamatangi, tuko ngangari katika mambo ya maendeleo, na ndio maana tunasema roho ndio hiyo na kazi ndio hiyo. Wapi nione, wapi shangwe na vigeregere? Si mnakumbuka gavana wetu Kimani Wamatangi, yeye ndiye gavana wa kwanza kuleta maendeleo huku Kiambu. Si hata mkiangalia pale tuko na bodaboda shed ambayo imeandikwa Gavana Wamatangi Delivers. Hawezi kudeliver kama hana MCA ambaye anasaidia yeye kufanya kazi. Na mimi kama kiongozi wenu, maana sitaongea tena, nimeapa ya kwamba mambo ya 2027 ikae kando, si ndio wananchi? Kwanza tufanye kazi. Mnataka siasa ama kazi? Mnataka siasa ama kazi? Watu wangu niwaulize, mtoto anazaliwangwa akiwa miezi 7? Anazaliwa akiwa miezi ngapi? Na sasa si tumebakisha mwaka mzima wa maendeleo? Kwa hivyo saa hii ni wakati wa kusema chama ama ni wakati wa maendeleo? Ni wakati wa kusema ni one term ama ni two term ama ni wakati wa maendeleo? Watu wangu waulize, niwaulize, huyu gavana wetu na MCA wake, mumeona maendeleo inafanyika ama haifanyiki? Na niwaulize watu wangu, bursary za watoto zinawafikia ama haiwafikii? Inafika. Na niwaulize, chapati inapikwa inaiva na mara ngapi? Mara mbili. Inaweza kuiva mara moja? Cabaci no ĩhĩe na rita rĩmwe ũguo kũrĩkĩra ũguo? No mũhaka ũmĩgarũre nĩgetha ĩhĩe ĩtwo cabaci? Na siasa ĩno ĩngĩ yake ĩraima kũ? Mimi niulize vijana ambao ni wa kwetu hapa Mwimuto, sasa ni wakati wa kuelezana ukweli. Mambo ya siasa weka kando, wacha siasa mingi. Huu ni wakati wa kufanya kazi, au sio wananchi? Huu ni wakati wa kufanya kazi. Na niseme wananchi watukufu wa Mwimuto, nyinyi mnajua mimi ndiye MCA wa nne kutoka Mwimuto hii ianze kuchaguana, na hatujawahi kuona maendeleo hata moja. Leo hii nimeleta mataa 10 katika njia ya Gathangari. Ukweli ama si kweli? Nimeleta mataa ya sola katika njia ya kwenda ya Kamanja. Ukweli ama si kweli? Saa hii tumemaliza mambo ya ablution block, modern toilet Mwimuto. Ukweli ama si kweli? Tumeleta culverts pale, njia ambayo ilikuwa inasumbua. Municipal manager, wewe umekuja mara ngapi pale njia ya kwenda Gituamba? Mfuriko, hao vijana walikuwa wanatengeneza wakiongozwa na Jepusha, na tayari tushaweka culverts. Ukweli ama si kweli? Imagine kiongozi mzima kutoka hii kijiji anaenda kupeleka siasa ya ujinga kule kule Kabete. Ati tumeshachukua culverts zote Kabete, tumeleta Mwimuto. Ni ukweli hiyo ama ni uongo? Ni uongo, si ndio? Mimi nataka kusema leo hii nikiwa Mwimuto na kukiwa mchana peupe, kiti haipeanangwi na propaganda. Huwezi kupewa kiti na vile utasema maneno mabaya kwa kiongozi ambaye ako kwa kiti.
Kiti hupeanwa na kazi ambayo umeshafanya na inaonekana na wananchi. Ukweli ama si kweli? Kwa hivyo nawaomba mandugu zangu na madada ambao wanataka kiti 2017, it will be a competition of work na maneno ya tupu. Sawa sawa. Kwa hivyo wenye wanataka kiti hapa kijiji ya Mwimuto, nawaonya, nawaonya, niwaambie kununua uoga hatununui. Na mimi kama mwakilishi wa jimbo letu la Kiambu, nikiwakilisha watu wa Kabete, hapo Mwimuto tutafanya kazi, wapende wasipende. Ni ukweli wananchi? Muko nyuma yangu? Muko nyuma ya Gavana Kimani Wamatangi? Kazi tutafanya. Gavana tutamrudisha ama hatutamrudisha? Wapi nione mikono ya Gavana Kimani Wamatangi? Sisi kama viongozi ambao mlichagua, hatutakuwa na uoga tunapotekeleza kazi zetu. Kama kuna mtu anataka kiti, angoje kiti ya 2032. Ama si hivyo? Mama yo ni tuta. Mama yo ako. Mumemuona ama hamjamuona? Mama ako sawa, ako sawa. Wengine wangoje 2032. Si ndio? So, kwa heshima kubwa, nataka nimkaribishe Chief Officer wa maji ambao is the new chief, the new sheriff in Kiambu County. Wapi makofi yake Okoth Zacchaeus? Asanti sana, asanti sana.
Wananchi oye! Kazi ndio hiyo? Mjasema mzuri. Kazi ndio hiyo? Hebu tuweke mkono hivi. Kazi ndio hiyo? Bas, kwa niaba ya ofisi ya water, ni kusema asante. Kazi ya leo ya muhimu sana ni kuangalia ile kazi yenye imefanywa na contractor, na sisi tuchukue tuanze kutumia, si ni ukweli? Hiyo ndio imenileta nichukue, I hand over to the county government, tuanze kutumia, wananchi wafaidike, si ni kweli? Kwa hivyo saa hii tutaangalia na mtaangalia na mimi, tukienda one by one, tuangalie ya kwamba kulingana na kandarasi ile tulikuwa tumesign, amefanya ama hajafanya. Tutaangalia na tutathibitisha pamoja, si ni kweli? Na tukigundua hajafanya na ameacha hata msumari moja, si tunamrudisha afanye? Alafu ndio atuite tena tufanye nini? Handover. Kwa sababu gavana wetu ni ule anapenda perfect work na kazi yake lazima idumu. Kwa hivyo leo tutaangalia pamoja na nyinyi mtakuwa kama witnesses wetu, si ndio? Alafu baada ya kuhand over, bwana contractor, na najua ulisign hiyo kandarasi, tutaendelea kutumia mradi kwa miezi mingapi? Miezi 6. Kwa hizo miezi 6, kitu yoyote yenye itaharibika atakuja kufanya nini? Tunaelewana hapo, mheshimiwa? Ndio. Kwa hizo miezi 6 sisi tutatumia kwa ile, kama ni kazi ama uharibifu itatokana na kazi yake sio mzuri, atakuja kurekebisha. Sawa sawa? Yes. Alafu after hiyo mwezi 6, kama nyinyi wenyewe na committee mtakubali ya kwamba kazi ilikuwa mzuri, ndio tutamlipa ile pesa yake ya mwisho. Mumekubali? Na kama hatakuwa amerekebisha, hiyo pesa ndio tutafanya nini? Tutatumia kurekebisha. Kwa hivyo hatumalizani na yeye leo, bado tuko na yeye for how many months? Kwa hivyo inamaanisha tuanze kuhesabu July. Tunaanza leo tarehe ngapi? 16 mwezi wa 6. Tukifika tarehe 16 mwezi wa 7 ni tarehe 16 mwezi wa 8 ni mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12. So inamaanisha atatuachia tarehe 16 Disemba. Ni Disemba. Okay? Kwa hivyo, mheshimiwa, tumeshukuru sana pamoja na kamati yako na municipality pia officers wetu wenye tuko nao, tumeshukuru sana kwa kazi yenye mmefanya. Na sijatembea peke yangu kutoka kwa ofisi ya water. Nimekuja na team of two ladies. Ni wako wapi? At least wa Elizabeth, at least wasalimie tu ujue ni nani. Tuko na mwingine hapa anatupiga picha, atusalimie. Alafu kuna Elizabeth ule wa finance, ni kama ametoka, lakini cha muhimu, na tunataka tuende kwa taratibu tukiongozwa na engineer. Mheshimiwa, utatukubalia tu tuende tuangalie technically one item after the other. Na contractor atasema nimefanya, sijafanya, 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 mpaka mwisho. Alafu tukitoka hapo utakubalia community watumie leo, hata hao waonje mkono ya wa nani, si ni kweli? Alafu kutoka kesho committee wataichukua officially, si ndio hiyo? Alafu after that, zingine tutamalizana na contractor tukiendelea. Si nimeshukuru?
Thank you so much.
Haya, otherwise community, nyinyi, hii mradi sio ya mheshimiwa. Hii mradi sio wa His Excellency the Governor. Hii mradi ni yenyu. Kwa hivyo mchunge na mbenefit. Sawa sawa? Na mkitumia mtoe hiyo pesa kidogo, ndio itasaidia kutengeneza na kupaka after 6 months, si ndio? Kwa hivyo tutakuja wakati ingine na governor na officially sasa launch vizuri wakati sasa time yake itakuwa imefika. Si ni kweli? Otherwise nimeshukuru sana na tutaelekea hivyo, sijui wangapi tutaingia nao na tutaangalia ndio tumalize hii exercise. Nimeshukuru sana.
Wapi makofi yetu ya chief officer wetu? Na nikwambie, chief officer wetu, Zacchaeus, hii Mwimuto ni cosmopolitan. Hapa ndio niko na watu wa Nyamira, niko na watu wa Bungoma, niko na watu wa Siaya, niko na watu wa Kisumu Ndara, niko na watu wa Uasin Gishu, niko na watu wa Murang'a, niko na watu wa Kirinyaga, niko Kenya mzima iko Mwimuto. Na wameitikia mama yao ndio mama yao, si ndio? Na mimi ndio mama yao, na nimewalinda vizuri, na wao ndio wanafanya kazi huku, si ndio watu wangu? So Bwana Zacchaeus, niseme asanti sana. Ile kitu nataka maybe to bring to your attention, these are two projects. The first one was the sanitation. And the second project was perimeter wall. So today, our event today was about the perimeter wall. So tutaizunguka, tutaingia ndani tuone, alafu maybe just give, utaingia tu kidogo uone, lakini hii ingine ilikuwa imeshafanya handover kwa mambo hii ya sanitation. Maybe through the leadership of the development committee, mtazungusha chief na admin, inspector. Inspector uko wapi? Yes. Na maybe kamati, wananchi wengine watukufu wachache kidogo, wengine tuwangoje hapa, si ndio? Na nataka nitambue ofisi ya enforcement. Karibuni sana askari wetu wa enforcement. Na tuko na kazi mingi sana hapa Mwimuto ya kufanya. Sawa sawa? Asante.
So, kwa hivyo tuanze na pande gani?
Tutaanza na pande ya nje.
Tuanze na pande nje, tuangalie kama ametengeneza vizuri. Alafu ni nje tu all round.
Maybe tunaweza sasa omba ndio.
Tuanze hiyo ratiba. Wapi Pastor Maina, huko wapi? Pastor Maina, ndio tuweze kwenda round sasa, tuchukue kibali ya maombi kidogo.
Sawa, situkubali tuombe tafadhali.
Sasa tuombe ndio tuweze.
Yeah. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu ya vile umetutenda wema, umetuweka uhai hadi wakati wa leo. Bwana, tunashuhudia wema na fadhili zako katika maisha yetu. Bwana, tunakushukuru sana kwa sababu ombi lolote tunaloomba Bwana unatimiza na unatimiza haja ya mioyo yetu. Na hii ikiwa ni moja ya maombi ambayo tumeomba kwa sababu ya Mwimuto Village. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetimiza mambo ambayo Mungu tunaendelea kuomba, yakiwa baadhi ya maendeleo ambayo tumekuwa tukigojea na tukitarajia hapa Mwimuto. Tunakushukuru kwa sababu ya pia umetupatia muongozo mwema kupitia our area MCA, Mheshimiwa Margaret Wanjiru Wahiga. Tunakushukuru sana hata kwa sababu ya mradi huu ambao umekamilika vizuri. Asanti kwa sababu ya wale waliokuwa wakihusika. Na vile vile Mungu, kama wana kijiji tunafurahia ya kwamba tumeona mambo ambayo yamefanyika na tunaweza yashuhudia. Na sasa Mungu, tulipoanza Bwana ukawa pamoja nasi, tunapoendelea na tukimalizia, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Pamoja na hayo, tunatarajia mambo mengi mazuri na makubwa ambayo Mungu utatusaidia kupitia kiongozi wetu mheshimiwa kukamilisha yale mambo yote ambayo Mungu wa mbinguni tumepangilia kama wodi hii ya Kabete na pia kijiji chetu cha Mwimuto. Hii exercise Mungu wa mbinguni ya kutazama na kuangalia ukamilifu wa mradi ambao tumekuwa nao, Mungu tuongoze na uwe pamoja nasi. Asanti, tunaomba baraka kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Mwokozi Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mungu awabariki.
Good. So, twende tuanzie side gani?
Asia tu hapa.
Sawa. Good.
So this is the entrance.
Contractor, utatuelekeza utuambie vile Vile umefanya ukiendelea.
Hii ni entrance.
Chairman.
Kulingana na BQ.
Na umeweka hii. Umepiga ya rangi vizuri. Very good. Okay. So landscaping na hii maji utarudi kupanda nyasi ilikuwa pale. Okay. So kitu labda ningeomba ni utachukua hizo, unaona ni chafu chafu, at least to clear the area ikuwe mzuri kabisa. Naona rasta umefanya vizuri. Paintwork ilikuwa part of that. Oh, okay. Yes. Yeah. Hii ilikuwa secure hii area vizuri. Yes.
Unajua it was just too open. So kwa ablution block tukaona hii itaharibika na tena huku nyuma huku kuzuri. Yeah, but you can see, chief, tuko na a lot of space yenye inaweza tumika na wananchi kwa kitu ingine. So through public participation we can do a public participation even now today, tujiulize hii space yote tuko nayo nyuma tunaweza fanyia nini? Yes.
Alafu uone vile labda tunaweza tukawawekea kama kalight.
Yes.
Yes.
Na mwangaza.
Na mwangaza mzuri. Hata usiku at least something can happen.
Yes.
Okay. So hiyo naona tunaweza
Itapata kwa mbali.
Yes.
Okay.
Yeah.
So this is the bathroom.
Yes.
Na kazi yote imefanyika. So the only thing that is remaining is to make this place to be greenery, of which with our counterpart colleague from the environment is something that can keep
Yeah, from there.
Yes.
Na actually bado tuna nini, bado tuko nayo kwa landscaping.
Yes.
So tunaweza tuma nani
watu wakuja hapa, nyasi nini, to make the
Yeah.
Oh, yes. Yeah. Hata pale nje mambo ya kabla vile na wameweka
Hapo kwa nini?
The entrance. Hiyo Weka cabros.
Yes.
Yes, to make the
Municipal manager. Yeah.
Kuna shida kubwa sana wakati tunataka kukutana mahali. The population in this village is
Very
in the last five or so.
Yes.
Hii ikiwa ya community, every time tunataka kukutana, we look for a place, tunalipa nini. When we have this for community, as a community thing, maybe a tent or something ambayo ni mobile.
Yes. Sorry, nilikuwa nasema hapa vile tuko wengi ndio pia tuko na mambo ya kusababisha tuwe tukikutana tukipanga hii as a community. Na normally, if we are small groups tunaingia, ukienda kwa hoteli huwezi kwenda hivyo tu, wengine hata tunalipa deposit ndio tukule, alafu iwe purchase pale. But when we have this ya community, because this is for community, wakati tu iliingia na hata tukifanya hapa, I was looking at that area and you know, it's a place we would have a tent or two, so that wakati tuko na mikutano, so long as tumepeana a notification on time, tuwe tunakutana hapa, because ingine hata si ya kuraise pesa, ni kuongea mambo ambayo hayatuhusu welfare yetu. So if that could be put in mind, I think tutakuwa pia tumepiga hatua na community itafurahia, itaona inakuwa na facility ambayo inawahusu, ni yao na inaangalia mambo yao. Just that humble request.
Maybe, Chairman, Unaweza rudia juu the municipal manager is here, ndio aweze pia hata yeye pia awe kwa page vile tunauliza.
Yes. Yeah, my friend Bwana Washaga, I was saying, Mwimuto imekuwa haraka sana and it continues to do that. Now that also means ya kwamba construction zile tuko nazo zimechukua most of the area ambapo tungekuwa na some small public amenities. Na one of them ni kwamba every other time tukihitaji kukutana, the only big place niko pale kwa Mwimuto Church Hall, and you are charged 3,000 shillings, alafu unamwambia mambo hiyo ingine yote. Now, saa ingine tunakutana kutafuta vile tutasaidiana this and that. So looking at this, I just thought that I could put that proposal tupate kukubaliwa when this place has been leveled up na mume improve, like mmeweka imepanga nyasi, cabro, hata kama ni a mobile tent when required, tunaweka pale, tunakutana, tunaongea, so long as we give a notification, and it will be good kwa sababu hizo facilities zitakuwa zimekaribia hapa. Maybe saa ingine, I think looking around, you don't see a very beautiful picture our youth, eh? Maybe some of the things wakati tunakuja tunakutana nao kama sisi wazee, wanaona, wanakosa kutuogopa every other time we meet, and maybe this will change the whole scenario ile tuko, because even as a community we also have a responsibility to bring some measure of discipline and some sanity in how we live. Yeah, that's my humble request.
Nafikiri it's a good request, and I suggest you together with your team, we can make this place better than it is.
Yes. Thank you.
And so many things can still, you know. Kwa hivyo, vile tumesema landscaping bado tumeachia yeye together na maofisi yangu. Tutaangalia tuone vile tutatuma vijana waangalie vizuri, tuone ya kwamba tunaweza panda at least some grass ikuwe green. But most importantly, maintenance itakuwa sasa ya community.
Yes.
Kwa sababu hii itakuwa hapa kwenyu na inawasaidia.
Ndio.
So muendelee ku protect, kwa sababu hata hii fence naona bado sio mrefu vile, but at least inasaidia kuzuia.
If they are involved, I can tell you for sure nobody atajaribu.
Yes, so hii ni project yenyu, tafadhali muichunge vizuri. Bado tutakuwa tukiwasaidia for whatever thing that you want, you can make that request through mheshimiwa hapa, na tutakaa chini na bado tutaona vile tutasaidia. Yes. Otherwise, nafikiri Whatever we see inside looks like the same thing that is outside.
Yeah.
So Oh, outside is more beautiful.
it's more beautiful. What we can do, we can
Yes, we can do that.
But
before we do that, Mheshimiwa, mimi ningependa niulize swali moja.
Ndio.
Na hii nataka itoke kwenyu. Contractor amefanya kazi mzuri yenye anafaa alipwe ama arudie?
Wananchi, mnasema aje? Kazi iko smart.
Kazi iko smart.
Kazi iko safi.
Alipwe.
Yes, alipwe.
Sawa sawa.
With this current budget yenye tunatengeneza and the modern stalls. So eventually Mwimuto in a span of like 6 months from now, mambo itakuwa imejipanga na itakuwa inaonekana.
Kazi ndio hiyo.
Na kazi ndio hiyo. Na sio ndio hiyo. So akina mama hamjambo? Hawa mama wote nimekuwa nikiwaambia ya kwamba wakati tutapanga hii Mwimuto sitawasahau, maana wao wametoka umbali ambao wametoka kukuja kutafuta na wapate, si ndio? Lazima wapate, si ndio? So MM na admin, hawa watu wangu wa Mwimuto lazima tupange hii kijiji yetu ndio hata ionekane ni safi, because you can imagine we are the neighbors to Nairobi. If you miguu. Aya, Nairobi unaenda miguu. Kuchukua tu gari hapa unaenda 10 minutes to Nairobi. CBD. We are the neighbors to Nairobi. So we must have that face. We need to uplift the face of Mwimuto village. So thank you so much, Chief. So maybe tuingie kidogo ndio tuweze kupata maombi ya mwisho tuweze na sisi kutoka.
Huko.
Yeah.
Within time.
Yes. Kauoga hao vijana. Kauoga gani wanauza hiyo? Hiyo kauoga wanauza hiyo. Hii clearance. Pastor Maina.
Na hii ni leakage.
This one.
How stable is it? Careful hapo.
Tulijenga is very stable.
Hii mlijenga when? Ndio nani alijenga?
Ni yule madam Rona.
Na ndio tunapeana nini na iko?
Rona alijenga. Ni damage towards wakati movement ya materials kwa ile atakaye kujengwa.
So watu wangu Mwimuto power. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Wapi nione ishara ya mama yao na gavana? Asante sana. So wananchi watukufu, tumefanya round mzima na chief amesema kazi imefanyika. Kuna kitu moja ningependa kusema na nataka nirudie. Wakati huu si mambo na term ngapi. Saa hii ni kazi inaonekana na macho.
Wakati mmoja tulimchagua mbunge kwa miaka 15, lakini hatukuona matunda kwa miaka 15. Kwa hivyo saa hii sisi kama Kiambu County tukiongozwa naye gavana wetu mpendwa Kimani Wamatangi, sisi tumeamua siasa mbaya kando. Saa hii sisi ni kazi, si ndio? Mkiingia hapa, si mumeona kuna uwanja hapa? Sasa si ni kupanda nyasi, tuwe tunakutana mikutano yetu, si ndio watu wangu? Ni wangapi wanasema tupande nyasi tuweze kuwa tukiweka mikutano yetu hapa? By show of hands, tufanye public participation. Ni wangapi wanasema hii uwanja tuutumie kama uwanja wa kusaidia wananchi ambao watakuwa wanakutana hapa ndani? Wacha nione mkono. Asanti, asanti, asanti. Kwa hivyo chairman wangu ameomba chief na amekubali ya kwamba hapa tukiweka usafi, tuweke nyasi, tuweke kamti kazuri kamaridadi, tuweke maua umaridadi. Mwimuto tumekuwa sasa na mahali tunaweza kutana bila kulipa. Sawa sawa. So watu wangu wa Ingo, mko? Mkiwa na mikutano yenu, michango chango kidogo ambao mnataka kukutana, uwanja ni ha? Watu wangu wa kule Murang'a, mkiwa na mikutano yenu, mambo ni ha? Watu wangu wa Mwimuto, mkiwa na mipango yenu ya harusi, nini nini, mashida ni ha? Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Kwani watu walikuwa wanataka nini, haki ya nani? Watu walikuwa wanataka nini, haki ya nani? Hey, si ndio? Na hii ni kionjo. Hii wiki tunakuja sasa na department ya trade. Yale makubaliano tulisema na wachuuzi wangu ambao wanauzanga kutoka hapa mpaka kwa Total, tunaweka modern stalls maridadi na itakuwa ni yao, si mtu wa kuitishwa. Wapi makofi ya gavana? Watu wa Gituamba tayari, kazi ya Gituamba tayari imeshapatiwanwa kwa tenda na imepatiwanwa kwa contractor, anytime ataweza kuanza. Sio ndio maendeleo tulikuwa tunataka? Kwa hivyo mimi nataka niwatume. Niwatume, siwatume? Waambieni wenye wanataka kuuza uoga, mimi sikukuta soko ya uoga ikiwa uoga iko. Sawa sawa. Mimi nilikuta uoga ushauzwa asubuhi na ikaisha. Sawa sawa. Mimi nataka niwatume, niwatume, nisiwatume? Muende muambie wenye wanauza uoga, mimi sikukuta soko ya uoga ikiwa. Sawa sawa. Mimi nilikuta soko yenyewe ikiwa imeisha. Sawa sawa. Na uoga nikaacha maternity. Sawa sawa. Mimi ni mama vijana, mimi ni mama boys. Kwa hivyo hiyo ingine ni yao. Sawa sawa. Leo hii mimi ndiye MCA, niko kwa kiti. Na nimekalia vizuri. Na sijakalia upande moja. Sawa sawa. Mimi ndiye MCA wa Kabete, MCA Mamayo. Au sio? Hiyo ingine tutaongea wakati huo mwingine. Si ndio? Sasa niwaulize. Sasa niwaulize. Sasa niwaulize. Mtanijibu? Niwaulize. Wenye mnaendaga Westlands, mnaendaga kutafuta kiongozi mgani tena? Mutarudi hapa? Mutarudi? Kura ni hapa. Lazima mkuje muwe general za wa Mamayo na Wamatangi. Si ndio watu wangu? Thank you so much. Kwa hivyo wakati huu nimpatie Pastor Maina aweze kutufungia na maombi, ndio tuweze sasa kumwachilia chief officer wetu. Na wenye mnasemanga sisi ni watu wa kabila, mnamuona chief wetu amekula samaki kabisa. Si mnaona samaki amekula? Umekula lech. Hebu salimia hawa watu wangu na lugha ya kwako. Ai, chief.
Habari zenyu?
Na lugha ya kwako.
Udhi nade? Udhi nade omera?
Eh? Wach ber ka? Ber koso ok ber? Ber koso ok ber? Amosane kinena. Mosane, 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 mosane. Kazi ndio hiyo. Bas.
Si mnasikia hiyo? Wacha msikie admin naye. Admin, kuja salimia watu wako. Sasa Lugha yako ya nyumbani.
Murega. Ng'aki bwairire?